Allah mrehemu Sheikh Nassor Bachu, amsamehe makosa yake. Mara yangu ya kwanza nilipooa Zanzibar, nilimwalika harusi na yeye ndo aliongea, akatoa khutba. Watu wengi hawajui hivi, msiri na kupenda. Akatoa khutba nzito, lakini wakati tunapeana pongezi, Sheikh Nassor alinong'ona kwenye masikio yangu akanambia, kule kwenu kuna mji unaitwa Watamu, unaujua? Nikamwambia naujua, nimesoma kule miaka 6 Watamu. Akanambia sasa tutaona wa kule ndo Watamu au wa hapa ndo Watamu. Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinhu. Sheikh Nassor alikuwa mtu wa maskhara, japokuwa watu wengi hawajui, wanafikiri alikuwa tu mtu serious, lakini akipata nafasi anakuchekesha kweli kweli. Akaambia tutaona sasa kama watamu wa kule au watamu wa hapa. Ya Rab, hakuna maisha mazuri kama mtu kupata mke mwema nyumbani kwake. Hii familia ataijenga vizuri kwa sababu sifa zote mutawaffiratun ladai, anaziona ziko mbele yake. Na ndipo hapo unaona mwanamume kilichokuwa ghali anamfanyia mke wake, anamfanyia mke wake mustahil, kwa sababu yule mke yuko katika sifa zote zilizohitajika, mpaka watu wanageuka, jamaa katawaliwa kweli kweli. Mkewe akisema kitu tu anasikiliza. Huwa kuna vitu vinatokea kwa sababu huyu mtu amekuwa ni mtu anaona hakuna anachokisema kwa mkewe, anataa. Mke wake afifa, mke wake karima, mke wake hafidhatun li nafsia. Hata akiwa mume wangu natoka sasa hivi, mume yuko Dubai, apigiwa simu, sitoki bila ruhusa. Basi yule mwanamume anafanya mambo makubwa mpaka watu sasa kazidiwa, kumbe hajazidiwa, kwa sababu mwanamke mwenyewe ni karima. Sasa wapo wanawake wazuri hivyo salihat, mpaka wanatugeuza sisi wanaume wenzetu wanatusimanga maskani kwamba yule bwana afurukuti, kaeko hapa, kaeko hapa na mama watoto. Ile simu ile ilomshtua ile, anaitwa basi, ndo karibu aanguke hapa, anaitwa basi. Yule mwenzenu anafanya vile kwa sababu kaona faida ya mke wake. Kama wewe ukienda kusema chakula vipi, unaonyeshwa kwa mguu hicho hapo. Sasa usijikompee wewe na yule mwenzako. Akifika ameandaliwa kila kitu, mpaka mkono anaoshwa, mpaka analishwa. Kwa nini asiambiwe kila kitu? Usema sama wa taa, wewe unamuita bushoto? No, zile taa ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezitaka kwa mwanamke zipo. Kwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alipoyazungumza haya, alijua kwamba hii familia hii, wewe ndio kiongozi na lazima utafute yule atakayekuongoza na wewe pamoja kupata raha, utulivu, ili mujenge jamii ambayo Uislamu inaitaka.